Shukuru sana kwa sababu watumishi wengi wa serikali ukiona wamekuaga kwa heshima kama ile ni kwamba ameshirikiana nao vizuri. Wengi wao waga wanamaliza vibaya. Sisi wanasiasa huwa tuna mambo mengi sana, tunawatengenezea ajali nyingi sana wale watumishi, lakini mimi nimekaa nao vizuri kipindi cha miaka 5 kama ndugu zangu. Kwenye shida tunakutana, tunakaa, tunatatua, tufanyeje, na tunamaliza, tunasonga mbele. Hatukuwahi kujivua nguo kwenye kata yetu, iwe ndani ya chama, iwe ndani ya serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kama ndugu, na hii imetusababishia kuona Bunda Stoo imetulia na inafanya kazi vizuri. Kazi ambayo nilikuwa naifanya kubwa mimi ni kupambana kule halmashauri kuleta miradi ya maendeleo. Na miradi hii ya maendeleo, ndugu zangu, niwaambie, miradi hii ya maendeleo ina changamoto nyingi. Unaweza ukaomba mradi hapa, fedha ikaja, ukashangaa shangaa, ukasikia mradi wako umejengwa kata fulani. Nawaambia ukweli kabisa. Yaani watu wanafika Nairobi miradi humo, wanafika Nairobi miradi, unashangaa mradi huu ulikuwa uje hapa. Ah, mbona mradi unajengwa kule? Ziko kata siwezi kuzitaja kwa usalama. Lakini wako watu wamenyang'anywa miradi. Na mimi nataka kufanya ujanja huo, baadhi ya watu kutaka kunyang'anya mradi, lakini nilikuwa macho. Mimi nasoma sana makablasha. Kablasha likija nasoma, najua Bunda Stoo kuna nini. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya. Nikisoma kablasha nikifika nauliza hizi pesa za hapa zinakuja lini Bunda Stoo? Kwa hiyo najua nimeshajua. Kwa hiyo nimekuwa nikifuatilia miradi yangu ya kata ya Bunda Stoo, na ndio maana sikuweza kunyang'anywa mradi hata mmoja. Na labda alivyosema mwenyekiti, siwezi kulirudia lile, lakini sisi tumekuwa na wenzetu wakikosa maeneo wanatuletea kwetu huku miradi, tunaendelea kufanya. Lakini miradi ile inashiriki, inasaidia watoto wetu. Watoto wanaosoma pale watoto wa Bunda Stoo. Ukiuliza watoto wa Migungani wako pale, watoto wa kutoka huku Kilimani wako pale na maeneo mengine. Kwa hiyo shule ile inasaidia watoto wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumefanya kazi ile ni kwa sababu ya kuwa karibu na watumishi, lakini pia kuendelea kushikamana ninyi viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba nafanya kwa weledi. Changamoto zilikuwa nyingi sana. Changamoto zilikuwa nyingi. Mfano barabara, ndio tulikuwa tunataka kulima, wananchi hao wanataka barabara. Lakini ukipeleka greda wananchi hao wanakataa barabara. Usipite kwenye shamba langu. Usipite kwenye miti yangu. Sasa unajiuliza barabara tena niivushe? Ikaanze kulima mbele. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mazungumzo na shirikiana wenye vitu wangu vizuri wa mitaa. Bana, ikishindikana ibidi tutumie nguvu kidogo ya serikali. Kwa sababu tunataka maendeleo. Huyu aliyekataa leo kwa kuzuia watu wengi, kesho wananchi ukiwaambia fulani alikataa hawatakuelewa. Kwa hiyo inabidi tutumie nguvu kubwa kuhakikisha kama barabara zinalimika. Na mimi niwaambie ndugu zangu, nimeichukua kata hii ikiwa na changamoto nyingi ambazo nimezitaja hapa. Tumefanya kazi kubwa sana kwa kipindi cha miaka 5. Tusingeweza kumaliza matatizo yote kwa miaka 5. Kwa sababu mimi sio diwani wa kwanza kwa Bunda Stoo, si ndio jamani? Wamepita madiwani wengi, walimaliza matatizo. Mimi nisingeweza kumaliza, lakini nimefanya kwa sehemu kubwa. Na mimi niwaahidi tu, nikipata ridhaa yenu kurudi kuwatumikia kwa kipindi cha miaka 5. Najua changamoto kubwa tulionayo bado Bunda Stoo ni mabarabara. Nitajitahidi kuhakikisha mabarabara yote ya Bunda Stoo yanalimwa, yanawekewa kifusi na yanajengewa mitaro. Hiyo ndio kazi kubwa nitakayoifanya. Kwa sababu kazi kubwa ya kwanza nilishaimaliza kujenga shule, ya kujenga hospitali. Hivyo nishamaliza, ambavyo vilikuwa vinanichukulia muda mwingi sana. Fedha hizi jamani, tunaomba kwenye serikali. Serikali inaweza ikaamua leo ikisema imekupa wewe hospitali, haiwezi kukuletea vyote, inapeleka shule sehemu nyingine. Ikikupatia wewe shule, inapeleka barabara sehemu nyingine. Hapa tumeshaka mradi huu. Sasa huu mradi angalia, kule mcharo hakuna, peleka huko mcharo. Kwa hiyo hatukuweza vyote kumaliza, ni kwa sababu tulikuwa tunataka vitu muhimu na vikubwa, na Mwenyezi Mungu ametusimamia, ametusaidia kuhakikisha kwamba shule zote tumepata Bunda Stoo sekondari 3 tulikuwa nazo. Naongea uongo kweli jamani? Kweli. Tumejenga hospitali imekamilika, uongo kweli? Tumeongeza shule ya msingi mpya, uongo kweli? Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana viongozi wangu wa chama kwa ushirikiano wenu kwangu mimi. Niendelee kuwaomba muendelee kuniombea, mniombee na mimi kupitia ninyi naomba nimnipe ridhaa, niwaulize, mnaniruhusu nichukue fomu tarehe 28 ama nisichukue? Nigombee nisigombee? Nawashukuru sana wajumbe wangu wa halmashauri kuu ya kata kwa ridhaa yenu, na mimi niwaambie tarehe 28 nitakwenda kuchukua fomu asubuhi na mapema. Nitamuomba Mwenyezi Mungu nisisahau siku hiyo kama alivyosema katibu, niwe mapema, niwe hapa kuchukua fomu ya kugombea udiwani, kutetea nafasi yangu ili nikamalizie kazi zile ambazo mmenituma kwa kipindi kingine cha miaka 5. Asanteni sana, nawashukuru sana. Nawapenda sana wana Bunda Stoo. Asante.